Shahazi hivyo niwakulita baba wewe. Sasa ndo mamako kishaondoka, tuko wawili tu, sheti raha na wala harudi bwana. Upo sawa. Sasa nataka ukiona ile shughuli yetu
Lakini basi nishakwambia ba, mimi sitaki kwenda.
baba nini wewe ya unafanya upuuzi.
Niache basi.
Kitu gani kwani? Kitu gani kwani? Ngoja mtoa. Kitu gani kwani? Jamani nisaidieni! Nisaidieni! Nisaidieni jamani!
Nani akusaidie? Nani akusaidie?
Dada, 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 mtaka wewe. Dada, mtaka wewe. Dada, mtaka wewe.
Nani subiri.
Jamani ngojeni, ngojeni.
Hili chatu hasa hili.
Usifanye msalie ni
Kwanza ni makosa kuchukua sheria mkononi,
Makosa nani?
unaona.
Yeye hiyo sheria aliyoichukua ya
eh? Ngoja, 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 ngoja.
Dada, msalie mtume dada. Dada, dada. Mimi na wewe baba mmoja mama mmoja.
Mimi si dada yako.
Muhalifu hapigwi kama hivi, mnafanya makosa tayari.
Hii mhalifu afanywe nini? Abebwe kama bi harusi eh?
Kinachotakiwa sasa hivi kwenda kuripoti hili tukio, hicho ndio kinachotakiwa. Kwa hiyo hapa tuondokeni, tunaanza kwa shekhe, tunamaliza kwa shekhe, tunakwenda kituo cha polisi, tunampeleka huyu, sheria ichukue mkondo wake.
Huyu bwana kafanya kusudi.
Ehe, kafanya kusudi. Huyu msikilize huyu. Msikilize huyu kafanya kusudi.
Ngoja, ngoja.
Huyu ndo rafiki yake.
Huyu bwana kafanya kusudi ni swala. Kwa sababu mimi nimekuja hapa na mwanangu Machano.
Basi, basi, basi.
Kelele, kelele.
Nataka kumkosea binti huyo. Leo anakuja anasema kama kaposwa.
Mziba riziki za watu wewe. Mziba riziki za watu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sirudi tena dada.
Kinachotokea, nisikilizeni sasa, hebu nisikilizeni, msifanye kosa mara mbili.
Urudi tena wakati ushalifanya. Ushalifanya halafu unasema hurudi tena.
Mara ya kwanza amefanyiwa yule, mmebania, hamjaripoti. Sasa hii tuende kituo cha polisi tukaripoti, kwa sababu sheria ya jinai kosa linaanza kwa kuripoti kituo cha polisi. Huyu atakwenda kupata mkono wa sheria mrefu, na mimi nitasimamia hilo.
Lakini mimi nilaumu bure, kesi ya mwanzo sijaipeleka, sijui kuripoti, sijui na kufanya kitu gani. Huyu na huyu aliyofanyia mwanzo, hata ingepelekwa kituo cha polisi, aingepelekwa mahakamani, mwisho wa siku anatolewa na kuja kurejea hayo hayo. Aliyemlawiti au aliyembaka anazidi kudhalilika uwanjani. Bora hiyo siri ya mwanzo ulivyonyamaza, hili likitoka hili.
Lakini wifi, huo ni umuhimu wa kuripoti matukio haya. Ungekuwa umeripoti toka lile la mwanzo, huyu asingemfanyia tena huyu.
Na huyu akashtakiwa.
Ngojeni, ngojeni, nikuulizeni swala. Ngojeni, mko tayari kwenda mahakamani kutoa ushahidi?
Mimi niko tayari, niko tayari.
Hapo sasa hivyo, yani kama mtakwenda kutoa ushahidi, huyu hatoki.
Mimi niko tayari. Nakutolea, nakutolea ushahidi. Si utamimi nakutolea.
Na mimi nakutolea ushahidi.
Na majirani hakuna walioona. Hebu waulize huko, wako tayari kwenda kutoa ushahidi?
Majirani, huyo mko tayari kutoa ushahidi? Msije mkanyamaza hapa. Kinyamaza kesi ndio ishalala ile.
Sasa kama mko tayari kutoa ushahidi, huyu twendeni naye, na ninakwambieni hatoki huyu.
Baba huko.
Haya, twendeni naye, mpelekeni namna hiyo.
Kituo cha polisi.